Leo tulikuwa mahali fulani na parishweka na mwinjilisti, tunashirikisha wagonjwa na wazee wetu majumbani, na tukakutana na mwimbaji wetu mmoja wa kwaya, amevaa suruali, ni mdada, hii suruali amechana chana huko, chana chana hivi. Nikamwambia Sanga, simamisha gari tumsalimie huyu dada. Basi naye akatupungia mkono, ana haraka. Tukamwambia okay, tunakuomba tu tusemezane. Unaelewa? Akaja. Alivyokuja tukamsemesha, akamwambia okay, hey, ndugu yetu, wewe ni familia yetu, ndio, tuko pamoja. Hatuko pamoja kwa namna hii. Ni kwamba ni mwenendo uliopinda. Sasa lazima tumnyoshe. Nielewa? Kabisa. Tukazungumza naye pale, akasema nimekuelewa mchungaji, nimekuelewa mchungaji. Nielewa? Alafu na sisi tukaendelea na huduma yetu. Tukamwacha. Lakini nini? Akitokea mtu akakusemesha, mshukuru Mungu pia. Mshukuru Mungu. Sasa mtu kama atakuja hapa, mchungaji, naomba uniombee nipate mchumba. Nani ana, yani huyo nani anamhitaji binti wa namna hiyo? Nielewa? Ni ngumu. Wadada, haleluya. Ni ngumu sana.